Nzuri mkuu, habari za kwako?
Njema. Pengine watazamaji wanataka kufahamu wewe unaitwa nani na nafasi yako ni nani?
Asante. Naitwa Gervas Hene Rugunyale, mwenyekiti wa mtaa wa Surungai Ipagala, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimeteuliwa kwa ajili ya kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kazi za ujenzi wa taifa. Na tupo leo kwa ajili ya shamra shamra hizi za kumpokea katibu wetu wa CCM Mr. Chongolo. Kikweli ni mtu ambaye kama jiji la Dodoma tumeona kwa nchi yetu ya Tanzania tumepata mtu sahihi. Tumepata mtu sahihi na tunaamini chama sasa kinaenda kusimama upya, kwa sababu nguvu moja inapatikana hasa kwa viongozi ambao waaminifu na viongozi ambao wako pamoja, hasa kwa ushirikiano wa sekretarieti yote ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, pengine unazungumziaje kuhusiana na kamati hii au sekretarieti hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni mpya kabisa, ambayo sasa inaanza kazi? Wewe kwa maoni yako unaionaje? Unatazama nini kuhusiana na Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi tutegemee mafanikio. Miradi mingi inafanyika kupitia Chama cha Mapinduzi na tunategemea kuwa nchi yetu inaendelea kwenda kubadilika kwa sababu ya kasi ya viongozi wetu ambao wanapatikana, ambao mama anajitahidi kama rais wetu kuchagua na kuwaza nini afanye ili nchi yetu isonge mbele. Na kwa sababu hauwezi kuzungumza maendeleo kama hujazungumza Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ukweli. Vyama vingine vipo, lakini tunachotegemea hapa ni kasi ya maendeleo.
Na vipi kwenye mtaa wako pengine hali ikoje katika kuhakikisha kwamba yale ambayo mliwaeleza wananchi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, unaonaje, mnafikia hatua fulani mnakwenda vizuri au bado unayatazama vipi mambo haya kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Asante. Kwanza katika mtaa wangu, katika mitaa yote iliyochangamka kwenye kata Ipagala ni mtaa wangu mimi. Ukisikia Meliwa pale katikati ni sehemu ambayo imechangamka sana. Maduka ni mengi, lakini pia nina lami kubwa ambayo inazunguka mpaka Maturuta. Lakini pia maendeleo yapo, barabara zinaendelea kuchongwa na watu wanaendelea kurasimishiwa maeneo yao kwa kutegemea mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Diwani Gombo Kamili Doto, ambaye pia naye anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kasi ya maendeleo ni kubwa na tunategemea pengine Dodoma tutapata na sisi flyover ya kutosha kutoka labda Chamwino Ikulu hadi Dodoma mjini. Kwa hiyo yote haya maendeleo tunategemea kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi.
Nini matarajio yako baada ya uongozi mpya ambao sasa unaanza kazi? Unaona kuna kitu kipya kitakuwepo au bado mambo yatakuwa ni yale yale?
Vipya vipo, tunategemea vipya vipo vikubwa, na kama unavyoona hivi tu kwanza ni ishara ya kuonyesha vipya vipo vikubwa vinakuja. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba Watanzania wawe wavumilivu, lakini pia kwa popote ambapo ataenda katibu wetu tumpokee, na ikiwezekana pia tumuunge mkono pale ambapo kuna ushauri tumfikishie ushauri, maana yeye binadamu pia. Tusikimbilie kushutumu na kulaumu wakati.